Taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, assalamu alaikum azizi mtazamaji, natumai usalama salmin popote ulipo na karibu kwenye taarifa zetu za Look Up TV, ikiwa ni adhuhuri njema ya tarehe 4 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Lakini mwanzo, hebu tupate baadhi ya yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Baadhi ya taarifa kuu. Kongamano la bara Afrika kuhusu hali ya anga ambapo Kenya ni mwenyeji lang'oa nanga hii leo. Polisi eneo la Industry Area Nairobi wawakamata washukiwa watano wakiwemo raia wa Burundi waliokuwa na simu za wizi tayari kuzisafirisha hadi nchini Burundi. Na wakazi wa wadi ya Evurore Mbeere Kaskazini kaunti ya Embu wataka ujenzi wa barabara ya Kanyuambora kuelekea Kamumu hadi Kageri kukamilishwa kabla ya mvua ya mwezi wa Oktoba.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Waweza tupata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii at Look Up TV kwenye ukurasa wetu wa Facebook na pia mtandao wetu wa YouTube. Jina langu ni Ruga Evil, hujambo na karibu. Kongamano la mabadiliko ya tabia nchi limeanza rasmi hii leo kwenye ukumbi wa KICC, maelfu ya wajumbe wakikongamana kutafuta suluhu ya kudhibiti mabadiliko hayo. Akizungumza kwenye kongamano hilo, Rais William Ruto amedai kuwa uzalishaji wa vyakula barani Afrika umepunguka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, huku akizitaka mataifa ya bara Afrika kuungana na kuhakikisha kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanadhibitiwa vilivyo.
The climate conversation began 31 years ago in 1992 in Rio de Janeiro. But this is the first African summit 31 years later. When my colleagues agreed in the Africa Union, that is, agreed to my offer to host this climate summit, it was clear to me that this inaugural summit is going to be the stepping stone to the ultimate resolution of this challenge. The reason why possibly we haven't made much progress is because Africa had not consolidated and assembled its ideas and brought them to the table. I am confident that now going forward, we have all what it takes to create a win-win outcome out of this very intense conversation about climate change. This occasion summons us to contemplate the full range of possibilities that can be unleashed by directing investment and appropriate technology to actualize our continent's abundant resource endowments. Let us look, for example, at food production and the protection and expansion of our invaluable natural carbon sinks, which stand at the intersection of our environment and ecology on one end, and economic opportunities on the other end. Since 1961, Africa has witnessed a one-third reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Yet, much of the world is just waking up to the merits of restorative agriculture, a practice that already resonates with African farming practices. By building on the wealth of indigenous knowledge, we can scale, enhance, and even monetize our agricultural systems. This enables us to unlock the huge potential in our agricultural land assets, representing two-thirds of the world's uncultivated, underutilized arable land, to feed our growing populations and to do so in harmony With our invaluable natural carbon sinks.
Na mtazamaji, ni kongamano ambalo bado linaendelea kwenye ukumbi huo wa mikutano KICC, na takribani marais 24 wanatarajiwa kujifikisha kuhudhuria kongamano hili la kudhibiti maathari za tabia nchi. Mbali na hayo, mtazamaji, maafisa wa polisi wa kituo cha Industrial Area wamewakamata washukiwa watano wakiwemo raia kutoka Burundi na simu za wizi tayari kuzisafirisha hadi Burundi. Simu hizo zilikuwa zimefungwa kama mzigo tayari kusafirishwa, ambapo genge maalum la Burundi lingeuza simu hizo. Haya yanajiri huku polisi wakiwa kwenye harakati za kumnasa mmoja wao aliyeaminika kuwa na simu nyingine. Wakenya waliopoteza simu zao wameomba kufika kituo cha Industrial Area kutambua simu zao.
My undercover team, in charge being Inspector Samson Marwa, have been following up reports of snatching of phones, robberies, and the phones are being stolen. And we wanted to assist our members of public because of the outcry. And we had to follow one by one until today we have succeeded to arrest the suspects who are taking the phones to Burundi. They were arrested within industrial area, Mogadishu Road, when they were about to deliver the phones for transit to Burundi. They were on transit, and the officers, that is undercover team from Makadara, had information through good relationship with members of public. And they laid an ambush. When the phones arrived, they were able to arrest all the 5 suspects who are in our custody, awaiting to be taken to court for various offenses of robberies within the city. We have realized that some of the foreigners are syndicate for the purpose of transportation outside the Kenyan. But we know the main suspects are Kenyans. We'll get up with them. You have seen yourself, somebody is calling to still say he has more phones, which is supposed to be transported to Burundi. But we are going to get up with him either this night or tomorrow very early in the morning through our undercover team. These foreigners have found a ready market outside Kenya. That is why our detective try very hard to follow up on the matters of this phone snatching and robberies. But now we have known, we are on top of the things, and no phone which is stolen will go outside the jurisdiction of Nairobi or Kenya. The phones are in industrial area police station, and we are appealing to members of public to come to industrial area and identify their phones.
Nayo serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya imeanzisha ukaguzi wa vituo vyote vya afya kote nchini. Wizara ya Afya imeanza kutathmini vituo vyote vya afya katika kaunti zote nchini ili kubaini mapungufu katika sekta ya afya. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kuwa zaidi ya hospitali 1400 za umma na za kibinafsi zimefanyiwa ukaguzi ili kubaini uwezo wao wa kutoa huduma za kiafya. Aidha, Muthoni alisema kuwa wizara hiyo imeanzisha mchakato wa kuanzisha vituo vya afya katika maeneo yasiyo na vituo hivyo.
Things that we have done so far and which we are just winding up is the assessment of levels of health facilities across the country. Even the facility which is here in this church, it was assessed. And we were not fault finding. What we were doing was simply to find the gaps, identify the gaps and the areas for improvement. We are also working on the emergency preparedness because we do not want to be caught unawares, just like COVID came and we didn't have call centers, we didn't have isolation centers. So we want to check on the emergency preparedness for any sort of disease that may arise. We want to know budgetary allocations, disaster management budgets, strategic planning for the health Commodities and public health issues and initiatives. And this is very important because at the end of the day, even the lowest level, the clinic in the village, the dispensary in the village, we will be knowing that in this clinic, this is the only disease they can treat at this level. This is the type of doctor who is in this health facility. Therefore, it is a very, very important exercise. We have concluded about 1,498 health facilities against a few others which we will go for.
Naam, sasa tuelekee hadi kaunti ya Embu. Wakazi wa wadi ya Evurori, kaunti hii ya Embu, wanatoa wito kwa mwanakandarasi anayejenga barabara za eneo hilo kukamilisha ujenzi huo kabla ya mvua inayotarajiwa kunyesha mwezi wa Oktoba. Wakazi hawa wanadai kuwa ubovu wa barabara hiyo huongezeka zaidi mvua inaponyesha. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Godfrey Ruku ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kushirikiana na mwanakandarasi huyo ili kuhakikisha hakuna tashwishi ya wakati wa ujenzi huo.
Tengenezwa, yani wameanzia vizuri. Sasa venye tunasema tunataka itengenezwe at least waharakishe, juu inaenda polepole sana. Tunataka waharakishe ili mvua inakuja juu tunasikia ni ile mvua kubwa. At least watengeneze haraka haraka ili isiwe mbaya sana.
Kutoka hapo Kiamukenda mpaka soko kuna kuanga na masinda, tungetaka harakishe juu huko mvua ikinyesha kuna kuanga na shida sana, tutakuwa tukiweza kuendelea huko na pikipiki.
Toa shukrani mingi kama wakaanzi wa eneo hii ya Mbeere Kaskazini kwa yale ambayo rais ametufanya. Barabara inatengenezwa na tunaona inatengenezwa kwa njia ambayo inayofaa na wanatia bidii ili kazi ifanyike na ifanyike kwa njia ambayo ni njia safi. Na pia tuliomba hii kampuni kwanza ifanye maintenance ya barabara yote kwa sababu hii barabara ilikuwa imeharibika zaidi, na tumeona wameanza hiyo kazi ili kufanya hiyo maintenance, barabara ikae kwa njia ambayo inayokaa vizuri, ili wakati ya rami, I mean, wakati ya kazi ya kuweka rami ikiendelea, iwe ni barabara ambayo magari na pikipiki na wananchi wanaweza kutumia bila matatizo mingi. Ya kwamba kabla hii mvua ianze kunyesha mwezi ambayo inayokuja, mwezi ya 10, wahakikishe ya kwamba hii barabara yote imekuwa inaweza pitika na magari na pia pikipiki, kuifanya ile tunaita na kimombo motorable. Ikuwe motorable kuanzia hapa Kanyombora kupitia mpaka Chicago.
Na hivi usajili wa programu ya Inua Jamii ukiendelea kushika kasi nchini, wakongwe, walemavu na mayatima wameendelea kunufaika pakubwa kupitia mpango huo. Akizungumza na wanahabari, mbunge eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, Gichimu Githinji ameipongeza serikali ya Kenya kwa kusaidia jamii. Aidha, Githinji amewahamasisha walemavu, wakongwe na mayatima wa eneo la Gichugu kujitokeza kwa wingi ili wasajiliwe katika mpango huo wa Inua Jamii.
Huu mpango wa Inua Jamii umeanza na umeanza tarehe 1 mwezi wa 9, na serikali imefikiria kwamba kwa sababu hawa watu wa Inua Jamii hawajaandikishwa kwa miaka mingi, hii serikali ya William Samoei Ruto imesema mwaka wake wa kwanza watu ambao hawajaandikishwa kwa miaka kadhaa waandikishwe ndio waweze kunufaika na hiyo pesa ya Inua Jamii ambayo inanufaisha wale walemavu, wale mayatima na wale ambao wamefikisha miaka 70 kupanda juu. Kwanza imeweza kulipa yale madeni yalikuwa ya miezi kadhaa ambayo hayakuwa yamelipwa kwa wale walikuwa wananufaika na huu mpango, na sasa wako ile tunaita up to date, kwa sababu wameshatangaza hata wale walikuwa wanufaike na wameshasajiliwa mwezi wa 8, wale walikuwa wananufaika hapo mbeleni, pesa ya mwezi wa 8 already italipwa mwezi huu wa 9.
Kwa hivyo wamesema wanataka kuwa wanalipa kila mwezi, ndio wazee wetu, mayatima na wale walemavu wasiumie. Hii ni serikali tumeona kwa kweli imeanza kujali wale watu wa kiwango cha chini, na ningetaka kuwahimiza watu wote wale wako na watoto walemavu, hata watu wazima walemavu kwa kiwango fulani, na mayatima na wale wamefikisha miaka 70, huu ni wakati wao wajitokeze. Na hapa Gichugu tumerahisisha kwa sababu huu mpango wa kuandikisha watu kwa huu mpango wa Inua Jamii tumeupeleka kwa kila sublocation. Ya kila sublocation kutakuwa na usajili na kila sublocation iko na siku yake. Kwa hivyo hakuna sublocation ambayo itang'ang'ania siku na nyingine.
Namna taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kirinyaga inanipatia awamu ya kwanza kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini mtazamaji usiondoke, maana nitakuwa narejea na mengi baada ya muda mchache. Pia endelea kusoma nami kupitia mtandao wetu wa kijamii at Lookuptv kwenye ukurasa wetu wa Facebook na pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube waweza kutupata moja kwa moja.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Realize your home ownership dream by investing in Brookvale Tuala, a magnificent prime residential property located in Ongata Rongai. Brookvale Tuala by Safaricom Investment Cooperative overlooks the majestic Ngong Hills and lies only 24 kilometers from Nairobi CBD. The project boasts of well-serviced plots with a perimeter wall, graded roads and a borehole. 50 by 100 plots are going for 1.4 million shillings with a flexible payment plan of up to 6 months. To book your plot, call 0729 121212 today. Safaricom Investment Cooperative, the investment partner of choice.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za Look Up TV adhuhuri. Wanafunzi wa vyuo vikuu wametakiwa kuzingatia nidhamu ili kufikia malengo yao ya kimaisha. Wataalamu na washauri kutoka mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wamewataka wanafunzi kuacha kutumia dawa za kulevya kwa sababu zinaathiri maisha yao. Wakati huo huo, wamewataka wajishughulishe na shughuli za kukuza talanta zao kupitia michezo.
We have talked to our students a lot about discipline, about self-awareness, about taking care of themselves, especially now the girl child, that they should Know how to take care and run away from getting pregnancy. Talk to the boys about not using drugs and not also and being good boys, disciplined boys, so that their future can be good and also so that they can perform well. And I appreciate them so much because every time we receive visitors, our students are normally very, very happy and they are very appreciative. We also appreciate whatever they have given us, the sanitary towels and the soap for the boys. And our students, on behalf of our students, I'm saying thank you very much. It is actually going to encourage our students so much. Even the talk that they have given to our students, I can say that we appreciate so much.
Of Africa Foundation tumekuwa tukienda kwa shule mbalimbali huku nchini na leo tuko Ndorori Secondary kwenye wanafunzi wameweza kufaidika na njia mbalimbali. Leo tulikuwa tunawaongelesha yenye tunaitanga mentorship program. Tulikuwa tunawaongelesha kuhusu usafi, kuhusu mambo na discipline na kuhusu academics. Ndio tumeweza kuwaongelesha ili waweze kuendelea vile ifaavyo. Okay, nafasi hii ya Daughter of Africa yenye inapatia wanafunzi unapata wanafunzi wameweza kupatana na changamoto mingi sana kama hayo madawa ya kulevya, wengine wasichana kupata mimba mapema. So unapata tukiwaongelesha wanafaidika sana juu wanaweza kuenda na njia zifaavyo. Tukiwaongelesha kuhusu mienendo yao, discipline, anaweza kujieleza ni masaa gani nafaa kufanya nini, nikifanya hivi italeta madhara gani na mambo kama hayo. Alafu unapata kwa vijana na wao wakuwa hata huko nje mambo na wanapatana na mambo watu wa aina mbalimbali, so utapata wataweza kujiambia, nikiambiwa na mtu mwingine huko nje nitumie mihadarati, anajua si vizuri hata kidogo.
Nacho chama cha wamiliki wa matatu kinatarajiwa kufungua shule zitakazotoa mafunzo kwa madereva nchini ili kuwapa ujuzi zaidi wa usalama barabarani na kupunguza visa vya ajali vinavyoongezeka kila kuchao. Mwenyekiti wa chama hicho Albert Karagacha amesema kuwa wanalenga kutoa mafunzo kwa madereva 5,000 nchi nzima. Karagacha amemshukuru Inspekta Jenerali na wa polisi Japhet Koome kwa kuongoza ushirikiano kati ya polisi na wamiliki wa matatu ili kutatua changamoto zinazokabili sekta hiyo.
Tumekuwa tukienda nchi mzima kuongea na members wetu wa matatu, na tumekuja Malindi leo kujaribu kujadiliana na serikali tuone vile tutafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Tumefurahishwa na traffic ya hapa kwa sababu wanafanya kazi pamoja na watu wetu wa matatu, na tumesema waendelee hivyo. Lea mbele kama chama tunakuja na mambo ya kutrain madriver, na tutaweka shule Mombasa because hatuwezi tukafanya kila mahali. Tuone vile tutasaidia mambo ya madereva kwa sababu ajali inaletwa na dereva, na tunafikiri tukiweka hiyo mambo ya training tutakuwa tunaenda mbele. Na tunataka kumshukuru Bwana Koome the IG kwa sababu ametukubalia tutafanya kazi na polisi mahali kuna shida yoyote, tuone vile tutasaidia kwa sababu ni lazima waweke usalama na tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Asante.
Kwa hii training na target drivers wanganazo?
Tukianza mambo ya training, we are going to be targeting more than 5,000 drivers all over the country, na tunasema training yetu tunataka kuweka shule ya kuelimisha dereva. It's going to be a long term training school, sio kitu ya kuja kutrain kidogo. Tunataka shule, tuko na wadhamini, tunajaribu kuongea na wadhamini wengine tuone vile tutaweka shule Mombasa, Coast Region, tutaweka Nairobi, tutaweka upande wa Rift Valley, tutaweka upande wa Central na upande wa Nyanza, so that tukue na training kwa kila area.
Wenyewe kwanza mkae, muangalie makosa yenu, muone kama wenye wako kwa hii mambo ya matatu ama usafiri wa barabara, ni nini mnafanya makosa. Nyinyi kwanza muweze kurekebisha, alafu sasa ile inawashinda polisi wanaku, because sincerely kitu kama wewe kuhakikisha gari yako iko na reflector, unangojea polisi akushike ndio uweke? So hizo ndio vitu nimeona.
Naam, sasa tunyambue nyayo hadi viwanjani. Timu ya taifa ya kandanda Harambeestars imeingia kambini kwa maandalizi ya mechi zao za kirafiki za kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Qatar sambamba na timu ya taifa ya Sudan Kusini. Stars wataondoka nchini Jumatano kuelekea Doha kwa mechi yao ya Alhamisi wiki hii dhidi ya timu ya taifa ya Qatar ugenini kabla ya kurejea nyumbani Ijumaa kwa mechi yao ya pili dhidi ya timu ya taifa ya Sudan Kusini. Mechi hiyo itachezwa tarehe 12 mwezi huu. Nayo timu ya Nairobi City Stars wametoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Bidco United ugani Kasarani Annex kwenye mechi ya raundi ya pili ya ligi kuu ya FKF. Andrew Kisilu aliwafungia Nairobi City Stars huku Samuel Ndung'u akiwakombolea Bidco Unit. Mtazamaji, na zikiwa zimekatika dakika 26 baada ya saa 7 za dhuhuri kutimia, anatia kikomo cha taarifa kuu za Look Up TV. Asante sana kwa kutuchagua na pia kwa kuendelea kujitazamia runinga hii. Jina langu ni Ruga Ival, hadi timu yapo saa 1 za jioni. Kwa heri ya kuonana.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your